Mwigizaji nguli wa filamu za hapa Tanzania almaarufu kama Bongo Movie, Jimmy Mafufu ameweza kumshauri Romy 3D aweze kwenda kushtaki baada ya kuonekana kuachwa na mpenzi wake Shilole. Jimmy Mafufu aliweza kuandika kwamba kaka, nenda TAMWA, zuka kuchezea sana kukuharibia uvulana wako, ni muda wa kugawana migahawa na kumbuka ulisimamia mafundi Dodoma Mabegezi, tuko nyuma yako. Hivi ndivyo ambavyo aliweza kumshauri Jimmy Mafufu. Hii ilikuja baada ya Romy 3D kuonesha kabisa kwamba na kuthibitisha kwamba wameachana na mpenzi wake anayejulikana kwa jina la Zuena almaarufu kama Shilole, ambaye ni mfanyabiashara wa masuala ya vyakula akiwa anamiliki migahawa miwili ambayo ni Shishi Food Dar es Salaam, lakini pia Shishi Food Dodoma, huwa akidai kwamba alimuona wakati akisimamia mgahawa wa Dodoma, kwa hiyo wapo nyuma yake. Lakini kitu ambacho amemshauri ni kitu ambacho kipo kinyume kabisa, kwamba akashauri kwenye haki za kutetea haki za wanawake, ambapo TAMWA ni chama cha kutetea, ni chama cha wanahabari wanawake Tanzania. Hivyo kwenda kushtaki huko ni kama anakuwa amejichongea mwenyewe. Lakini hili kuja baada ya Romy 3D kuweza kuthibitisha mwenyewe kwamba aliweza kuwajulisha ndugu kwamba habari ndugu zangu, kama ambavyo mmeona kwenye mitandao na hiyo ndiyo hali halisi, basi mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed Shilole naona tumefikia mwisho, na si vibaya nikubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hili. Hivi na kuonyesha kabisa kwamba amekubaliana na kile ambacho kimetokea baada ya Shilole kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na mwanaume mwingine ambaye anahisiwa kwamba ndio mpenzi wake mpya, na ndipo ambapo Romy 3D ambaye alikuwa mpiga picha wake, lakini baadaye akawa mpenzi wake, akaweza kututhibitishia kwamba wameachana, sio kwamba ni mambo tu ya kwenye mitandao. Lakini Jimmy Mafufu naye akaweza kumshauri kwa ushauri huo.